Namna maswala ya utovu wa usalama katika eneo la Kerio na mbolea ya bei nafuu kwa wakulima yalitawala hafla ya maziko ya naibu gavana wa Baringo Charles Kipng'ok eneo la Solian, eneo bunge la Eldama Ravine. Katika hotuba yake, naibu rais Rigathi Gachagua ametoa hakikisho kuwa serikali inalipa swala la usalama kipaumbele.
Naibu Rais Rigathi Gachagua aliongoza viongozi mbalimbali wakiwemo magavana, maseneta, wabunge na wengine kuomboleza marehemu naibu gavana wa Baringo Charles Kipng'ok. Ibada ya wafu ikifanyika shuleni Solian Eldama Ravine kabla ya maziko nyumbani kwake hatua chache kutoka hapo. Suala la utovu wa usalama katika eneo la Kerio lilitawala semi za viongozi waliohutubu, naibu rais akiahidi kuangazia suala hilo kwa dharura.
Mambo ya watu kuumizwa na ukosaji wa usalama itafika mwisho. Nataka niseme mtupatie wiki 2-3 tuweke waziri mpya wa usalama ambaye anajua nini anafanya.
Ningependa kukukumbusha kuwa kuna jambo ambalo halijawahi tekelezwa au kutatuliwa hapa Baringo, na hiyo jambo ni jambo la usalama Baringo.
Kuhusiana na mbolea inayotolewa na serikali kwa wakulima, Gachagua alisema kuwa serikali imejitolea kuimarisha shughuli za kilimo ili kuboresha uzalishaji wa chakula, akitoa tangazo kuwa kuna mpango wa kuruhusu wakulima kuendesha kilimo katika misitu ili kuimarisha uzalishaji.
Hii maneno ya bolea, kuna ingine meli mbili imekwama Mombasa. Mimi nikilaki rais naenda huko kukwamua ikuje. Najua meli za vitu vingine ndio iko mbele, ya bolea iko nyuma. Nitaenda nipitishe ile ya bolea kwanza ikuwe pale mbele, kwa sababu tukisaidia mkulima bei ya unga itateremuka. Na ndio tulisema sisi hatutaki kuwa watu wajinga, ati tufanye ati kupunguza bei ya mafuta, tupunguze ati bei ya unga. Hiyo utapunguza tu miezi 5, nchi inakuwa broke. Dawa ya kutengeneza Kenya ni kusaidia mkulima.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu wa Rais sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. I know you na najua ile capacity uko nayo. Mimi ndio chair wa agriculture na nakuhakikisha kwamba we shall work together to ensure that mbolea inafikia watu wetu.
Jambo la mbolea imekuwa kisungumkuti kwa wakulima Kenya hii, na tunashukuru kwa hiyo mradi ambao mmezindua. Mimi nataka kuomba kwa unyenyekevu, Your Excellency, kwa sababu jambo hii la mbolea kufikia wakulima imekuwa changamoto.
Swala la atakayeteuliwa kurithi nafasi ya naibu gavana Baringo pia halikupuuzwa katika hafla hii, mwanawe kifungua mimba Felix Maiyo akipigiwa debe.
Tumesikia vile kumesemekana leo, we can only pray for you wisdom. Tunaomba Mungu akupe rehema na werevu wa kuchagua deputy wako ukiendelea, lakini Biblia pia inasema wisdom, we hear the voice of wisdom in the marketplaces. Nadhani umesikia sauti ya wisdom.
You chose Kipng'ok as your deputy, you will have Kipng'ok as your deputy.
Kipng'ok alifariki ghafla wiki jana katika uwanja wa ndege wa JKIA Nairobi kabla ya kuabiri ndege kuelekea Mombasa kuhudhuria warsha ya magavana na manaibu wao. Sakali Dalmas, KTN News, Eldama Ravine, Baringo.
Na Mola ilaze roho ya Mheshimiwa Kipng'ok mahali penye wema. Tuelekee kwenye mapumziko mtazamaji, tungali na mengi, tunarudi hivi punde.